Na mheshimiwa mtazamaji, kama jinsi unavyoweza kuona mvua inanyesha kweli kweli, lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ukonga wamesema hapana, wana jambo lao na hawawezi kusimamisha kabisa, kwa lengo la kumsubiri mgeni wao mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Nasra, ambaye atakuwa na mazungumzo nao katika ukumbi wa Polisi Yanga uliopo Kichangani. Naam, mheshimiwa tayari ameshafika na hapo sasa anazungumza na wafanyabiashara wa maeneo ya Ukonga Mombasa. Mheshimiwa anasema iwe jua iwe mvua, lakini kamwe hawezi kusimamisha harakati za kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Ni msafara sasa huo unakuja kuelekea katika eneo la ukumbi maeneo ya Polisi Yanga. Msafara umenona kwelikweli kama jinsi unavyoweza kuona mapikipiki kibao.
Na mgeni rasmi sasa anatelemka na kupokelewa na mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ilala Comrade Juma Mizungu, lakini pia anapokelewa na mwenyekiti wa UVCCM kata ya Ukonga ndugu Kanimba, anapokelewa pia na katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ukonga ndugu Martha Msisi, yupo pia diwani wa kata ya Ukonga, na wakati huo huo akiwa anaongozwa na katibu wa UVCCM kata ya Ukonga ndugu Hassan Mwando, akiwa anamwelekeza sambamba na kumuongoza ukumbini, huku akipokelewa na nyimbo nzuri za chama.
Wapinzani, wapinzani, wapinzani we, wapinzani we.
Na mbali ya kunyesha mvua na wingu kubwa kabisa kutanda, lakini vijana wamejitokeza kwelikweli. Naona sasa mheshimiwa amefika na anasalimiana na mwenyekiti wa Chipukizi. Mambo ni mazuri kwelikweli hapa.
Tunaye mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Ukonga na mwenyekiti wa wazazi kata ya Ukonga. Karibu.
Injini ya chama kazi.
Viva vijana, viva! Ndugu mwenyekiti, kabla sijamtambulisha mwenyekiti wangu, nimtambulishe ndugu yangu kada tunamwita mstaafu Rajabu Saidi Nyangasa, popote ulipo naomba unyoshe.
Mapinduzi!
Viva vijana, viva! Asanteni. Ndugu mwenyekiti Nasra, mwenyekiti wa mkoa, ndugu Juma Mzungu, mwenyekiti wa vijana wilaya Ilala, ndugu Jessica Msengi, katibu wa vijana wilaya na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ukonga. Kwa majina naitwa Deogratias Kanimba, ndiye mwenyekiti wa vijana kata hii ya Ukonga. Basi mimi sitaki niseme mengi kwa sababu ziara hii si ziara yangu, ni ziara ya mwenyekiti. Mimi nimepewa tu nafasi hapa ya kufungua mkutano huu. Basi kwa kusema hivyo, mkutano huu umefunguliwa.
CCM oye! Ukonga oye! Mama Samia oye! Nasra Mohamed oye! Juma Mizungu oye! Kanimba oye! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, dada yangu Nasra Mohamed, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Ilala, Juma Mizungu, mwenyekiti mwenye dhamana wa vijana wake kwenye kata hii ya Ukonga, kakaangu Kanimba, katibu wako Hamasa na wajumbe wako wote wa kamati ya utekelezaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wako wote wa kamati ya siasa na makatibu wa chama. Kipekee kabisa nitambue uwepo wa mwenyekiti wa chipukizi wa tawi la ni Sabasaba eh? Mwenye ziara yako. Ziara oye! Ziara chipukizi safi! Mwenyekiti wa chipukizi, ukianza ziara yako nialike na mimi, sawa eh? Tutembee wote. Lakini wageni waalikwa wote, waandishi wa habari, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, hadhara hii leo ni ya kwako. Kwa heshima ya vijana katika wilaya hii ya Ilala, ndugu yangu Juma Mizungu, karibu mwenyekiti.
CCM oye! Viva vijana, viva! Ukonga oye! Ndugu mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana mkoa wetu wa Dar es Salaam, dada yetu Comrade Nasra Mohamed, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana kata hii ya Ukonga, katibu wetu wa Umoja wa Vijana wilaya, Katibu wa Chama cha Mapinduzi kata, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi sina maneno mengi. Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wangu wa vijana wa kata kwa ajili ya kumkaribisha wewe ili uweze kuzungumza na wajumbe wangu.
CCM oye! Naomba tena nichukue nafasi hii, ndugu mwenyekiti wa mkoa, kukukaribisha kuweza kusema na vijana kata ya Ukonga. Ndugu mwenyekiti, karibu sana.
Viva Madafu, viva! Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kata ya Ukonga pamoja na kamati yako nzima ya utekelezaji akiwepo katibu wako, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya yetu ya Ilala, ndugu yangu sana Juma Mizungu, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe wako wote wa halmashauri kuu walioko hapa. Lakini tambua uwepo wa kampeni meneja wangu wa uchaguzi ndugu yangu Comrade Nyangasa. Lakini tunao mheshimiwa diwani ambaye ni kijana. Diwani anatokana na ninyi, changamoto za vijana hawa anazijua, ninyi mtumieni. Mna access na mbunge wetu ambao pia ni waziri, anatokana na ninyi. Niwaombeni watumieni hawa viongozi vizuri. Shida ya vijana wengi, unakuta wewe kama kiongozi una mbunge wako unamudu, labda unaweza kumfikia, sio viongozi wengine wa huku chini. Ukienda kwa mbunge, wewe kazi yako kuokota chochote kuweka mfukoni, badala ya kupeleka ajenda za vijana wenzio. Huo ni ushamba na ni ujinga. Tengenezeni ajenda za mikakati kuwasaidia vijana wenzenu. Ukienda kwa Bendera, wewe sio kukaa kumpiga fiti na fulani au kumtengenezea mwenzio sumu mbaya kwa diwani. Nenda na ajenda na taarifa, bwana mheshimiwa diwani, kata yetu tuna mpango kazi huu hapa. Sisi tumejichanga wenyewe au sisi tayari tumeshapiga hatua kwa wadau mbalimbali, tuna shilingi 300,000. Mheshimiwa diwani, tusaidie katika hili. Kazi yako ni kumsumbua. Labda kama hataki wewe nipigie simu, Bendera namjua, nitampigia simu, kuna vijana wangu bwana wanakupigia hutaki, sababu hao viongozi tunawaamini. Kuna wengine maeneo mengine kazi yao kuwatumia vijana tu kipindi cha uchaguzi, ambao sio hali nzuri. Yaani tutumie sisi vijana. Na mara hii ndugu zangu wana Ukonga, mimi nimedhamiria na lazima na nyinyi muungane mkono na hoja zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na kama kuna watu wanatutumia tu hivi, mara hii wakifika uchaguzi ndio wanaanza kutuitaita kutupa 5,000 5,000 zao, hatuzitaki. Tunachohitaji ni umoja wa vijana wenye uwezo na pumzi ya kutosha. Msiwe tu inapofika uchaguzi ndugu yangu Bendera hapo ndo anakuita, lakini kipindi chote ukimfuata yeye ndo kwanza matusi, hataki hata kukusikia. Simu yako akiona kwenye ajenda za msingi anamia na mute. Watu wa namna hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwa kweli hatuwezi kukubaliana nao. Kuanzia huku kwenye kata, viongozi wa chama na jumuiya, kuweni na misimamo, onyesheni misimamo yenu. Serikali imeendelea kutengenezea mazingira rafiki, lakini serikali haiwezi kuajiri Watanzania wote. Leo hii tuna 4% ambazo sasa hivi zinaboreshwa kwa wanawake, kwa vijana na 2% makundi ya ulemavu. Lakini humu nikiwaambia waliofaidika na 4% wangapi? Hakuna. Au hapo kama hapo, nyosheni mkono. Hakuna. Mimi kila kata unaenda na vijana wengi hawana mkopo, lakini kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani wa wilaya utashangaa vikundi 59 vijana wengi wa CCM wapata mkopo. Ni uongo, watu wanajikopesha wengine wenyewe, sisi vijana hatupati. Ndio maana hata serikali ilipoona hivyo vizuizi na urasimu, imefikia hatua imekomesha ile mikopo, imetengeneza mfumo mpya, kwa sababu kweli uhalisia, mheshimiwa diwani, tafuta, achana kwenye kata yako tu, jiji hili la Ilala, katafuta wana CCM ambao ni vijana wa yena yena, kama kuna mikopo wamepata, labda wapo vijana, lakini asilimia kubwa vikundi vingine ni hewa na ni vya uongo. Wewe ni diwani mwenzetu, vijana mwenzetu, lazima tukwambie tuwasaidie hawa. Sio kuna kuwasaidia mwakani ukija hapa kila mtu anakuimba hapa, diwani hujarogwa ukifa uozi, na nyimbo zetu zile za kupamba